Gari yako lazima isiwe moja.
Waitara ametoa maagizo hayo wakati wa ziara yake katika kituo cha mabasi cha Magufuli kilichopo Mbezi Luis mkoani Dar es Salaam kuangalia hali ya usafiri wa kwenda mikoani. Amesema kumekuwa na biashara mbovu ya tiketi na kupandisha nauli kiholela msimu wa sikukuu, lakini pia ujanja ujanja wa kuandika nauli tofauti na aliyotozwa abiria.
Watu wanafanya biashara huko. Kuna wengine wanajifanya wanafanya biashara, wanalangua tiketi. Anakuja anachukua tiketi nyingi, alafu akiona anataka kuondoka abiria hana tiketi, anambambikiza kwa maana kupandisha nauli. Lakini jambo la pili ambalo nimeliona hapa ni kwamba hawa wenye magari, na hii inaelekeza LATRA, hawa wenye magari kwanza lazima gari yako iwe nzima ili uje kutoa huduma kwa abiria katika eneo hili la stendi hii. Jambo la pili, gari yako lazima isiwe moja, kwa sababu hata kama ni nzima, mtu amekata tiketi, ikitokea la dharura unaambia watu wakae. Gari ikiwa mbovu ikienda gereji, abiria sio wabovu.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA, Gilad Ngewe, amesema kuwa wajibu wa abiria ni kuhakikisha kile alichoandikiwa kwenye tiketi ndicho anachotakiwa kulipa.
Kikubwa kuliko yote, wajibu wa abiria ni kuangalia kilichoandikwa kwenye tiketi na hela aliyotoa. Kama ni tofauti, wajibu wake ni kutoa taarifa kwamba nimeibiwa hapa.
Hassan Chanjama ni katibu wa chama cha kutetea abiria Tanzania CHAKUA, ametoa wito kwa wamiliki wa mabasi ya abiria kufuata sheria na taratibu za sekta hiyo, hususan katika kipindi hiki cha sikukuu.
Kuelekea Christmas na mwaka mpya, namna abiria wanavyopandishiwa nauli, na hii imekuwa ni changamoto, lakini kikubwa ambacho nataka niseme tu kwamba tunatoa onyo kwa wenzetu watoa huduma za mabasi wakawe wakijua kwamba hili zoezi la abiria kurudishiwa nauli ni la nchi nzima.
Aidha, LATRA bado wanaangalia kama kuna upungufu, watatoa vibali kwa magari mengine zikiwemo Costa. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.